Ndoa ya miezi 6 na mwanaume hana nguvu za kiume. Ndoa ya miezi 6 na mwanaume hana nguvu za kiume. Karibu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nimepokea ujumbe kutoka kwa dada ambaye amenisikitisha kidogo kutokana na jinsi ambavyo alivyoona title kwamba yuko kwenye ndoa kwa muda wa miezi 6 tu, lakini tayari ana shida, mwanaume ana shida ya nguvu za kiume. Na bahati nzuri amepata mwanamke ambaye alikuwa ameshapata darasa kutoka kwangu. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikufundishe wewe mwanaume ambaye unanitazama hapa. Tusikilize ujumbe wa huyu dada. Anasema, Dokta, habari ya uzima. Mimi dash dash na ficha jina lake hapo. Nimeolewa mwaka jana mwezi wa 6, lakini kuna kitu nahisi hakipo sawa. Hakipo sawa. Naona mume wangu ana tatizo la nguvu za kiume. Pia nahisi alikuwa akijichua, maana hata uume wake upo legelege sana, upo legelege sana. Kuna muda nikimwandaa kama ulivyonifundisha, kuna sehemu ukimshika anakataa, alafu anachoka sana kiasi kwamba ananiomba awe anapumzika hata siku 2 akusanye nguvu. Okay, tumesikia ujumbe wa dada huyu. Huyu ni mwanaume ambaye ana changamoto ya nguvu za kiume, lakini hataki kuwa muwazi kwa mke wake, hataki kuweka bayana changamoto alionayo. Mwanamke kavumilia miezi 6, ni muda mrefu sana, though wapo wanawake ambao wana zaidi ya mwaka mmoja wana shida ya nguvu za kiume. Ninachotaka kukufundisha mwanaume ambaye unanitazama hapa, mwanamke ambaye unayekwenda kuolewa naye leo, unatakiwa utambue kwamba huko nyuma alishakuwa na wanaume zaidi ya wawili ama watatu. Ni moja ya kitu ambacho unatakiwa uweze kukifahamu na uangalie namna gani ya kuweza kujitofautisha. Kama haukumkuta mwanamke huyo bikira, maana yake ni kwamba mwanamke huyo ameshawahi kutoka na wanaume wengine. Sasa kama hauna nguvu za kutosha, nimesema mwanzo wa video hii kwamba mwanamke huyu ni mwanamke ambaye tayari nilikuwa nimeshampatia darasa mimi mwenyewe, na aliwahi kuchukua video namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, na alichukua video baada ya kuona kwamba anajipanga kwenda kuingia kwenye ndoa. Ameingia kwenye ndoa, mwanaume ana tatizo. Mbaya zaidi, mwanaume huyu hataki kuweka wazi. Of course ninatambua kwa sisi wanaume ni moja ya kitu ambacho muda mwingine kinatuumiza sana. Pale ambapo unapokuwa na tatizo, wengi huwa tunakuwa na ugumu namna gani ambavyo approach utakayoitumia kuweza kumwambia mwanamke. Lakini mwanamke wa ndoa ni tofauti na mwanamke ambaye ni mchepuko. Mwanamke wa ndoa ni mwanamke ambaye unatakiwa uweze kufunguka na kuweka wazi hisia zako. Kama una changamoto ni vema ukamweleza na kumwambia kabisa, mke wangu, naona hili ni tatizo. Alafu sio dhambi kumwambia mke wako kwamba una shida ya nguvu za kiume, au kumwambia mke wangu, ninaona nina hili tatizo, hebu naomba uniambie namna gani ambavyo unaweza ukanitafutia msaada. Sasa ukienda katika hizi chatting huku mbeleni, nataka niweze, kuna maswali nilikuwa namuuliza. Kuna maswali nilikuwa namuuliza, nataka turudi hapa. Anasema, nilimuuliza umeshajaribu kuongea naye? Akanambia hapana dokta, sijamwambia chochote. Naogopa asije kunifikiria tofauti, maana hatukuwahi kuseksi kabla hatujaoana. So ni mwanamke ambaye pia alikuwa ameweka msimamo kwamba sitaki kushiriki na huyu mwanaume kabla hatujaoana. Of course ni jambo zuri na ni wanaume wachache leo hii ambao wanaweza wakawa na nia hiyo. Kwa hiyo mwanamke aliamua kudhamiria kitu kama hicho, lakini pia anavyosema kwamba anaogopa hata kuweza kuongea naye ni moja ya kiashiria kwamba ndoa ya miezi 6 wanaonyesha watu hata ule urafiki wa karibu, ile intimacy, ukaribu baina ya wanandoa hawana, sio marafiki. Ukimfanya mke wako akawa rafiki, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kujitibu matatizo mengine hata psychologically. Manake ndoa ya miezi 6 ni ndoa ambayo ni changa sana. Manake huyu dada Hajafanywa kuwa rafiki kwa mume wake mpaka kiasi kwamba anaanza kuogopa hata kuweza kumweleza hisia zake vile ambavyo unavyotakiwa.
Katika video yangu moja nimefundisha hili na nimeelezea namna ambavyo wanandoa wanatakiwa wawe huru kuweza kuwekana wazi hisia. Leo hii ndoa nyingi, watu wengi wanaishi kama wako vitani. Ni hatari sana. Baada ya hapo nikamuuliza tena swali nyingine. Anasema kaka, naogopa nitamwanza vipi kumwambia hilo? Dada huyu akaendelea kuniambia. Akaniambia tunakaribia kumaliza miezi 6 sasa. Yeah. Baada ya hapo nikamwambia sasa kama unaogopa kumwambia, nitafute niweze kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia hili tatizo psychologically. Kwa hiyo akaniambia dokta, nitalipia alafu nitakuja kuongea na mimi. Niambia jioni ya leo atalipia alafu ili aweze kuongea na mimi niangalie namna gani sasa ya kumsaidia hili swala psychologically, namna gani ya kuweza kumsaidia mwanaume kwa mbinu nyingine yeye mwenyewe mbaya, kwa sababu tayari ni mwanamke ambaye anaumia. Lakini historia ya huyu dada ninaifahamu, alikuwa na boyfriend ambaye alikuwa anamfikisha vizuri kileleni, lakini bahati mbaya ama nzuri huyu boyfriend hawajafikia kwenye swala la ndoa, kabahati kwenda kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo mwanamke unayekwenda kumuoa ni lazima utambue kwamba ameshawahi kuwa na wanaume wengine kadhaa. Unapokwenda kuoa lazima uhakikishe mwanamke huyu unamridhisha vizuri, una nguvu za kutosha, unao uwezo wa kusimamisha uume wako vizuri, una uwezo wa kwenda round isiyopungua 2 mpaka 3. Kwa hiyo ni vizuri sana mwanaume ukachukua tahadhari hii, wewe unayenisikiliza. Kama una changamoto ya nguvu za kiume, njoo nikusaidie. Matibabu yapo na dawa ambayo inaitwa Mkombozi wa Ndoa. Nitakupatia matibabu, nitakupatia program yake. Popote kule ulipo, upo mkoani na kutumia dawa inakufikia moja kwa moja. Kwa wale walioko Dar es Salaam, Dar es Salaam nina wakala ambaye yuko pale, nitakuunganisha na wakala wangu, utakwenda kulipia. Ila walioko mikoa mingine, natuma dawa zangu kwa uaminifu na moja kwa moja unaipokea. Naitwa Dr. Kuboja. Endapo unahitaji mawasiliano yangu ni haya hapa. Namba hii pia ipo WhatsApp. 0765 493 645. 0765 493 645. Asante, nikutakie siku njema na Mungu akubariki.